Kusahihisha sentensi. Sahihisha sentensi zifuatazo. Alhamdulillahi, watu wote hawa wataingia hapa. Makosa, huwezi kusema alhamdulillahi. Alhamdulillahi ni ya shukran kwa Mwenyezi Mungu. Sasa au kushukuru, unapaswa hii ni unapaswa kufanya nini? Kushangaa. Masala ale, watu wote hawa wataingia hapa. Au unaweza kushangaa vipi? Lo, watu hawa wote wataingia hapa. Pili, ni mumu humo alipoingia fisi jana alikokuwa akifukuzwa. Ni mumu humo, si mumu humo. Mumu humo alimoingia fisi jana alipokuwa akifukuzwa. Alipo, si aliko, alipokuwa. Kwa hivyo ya kwanza ni mo, kwa sababu kuna mo. Mumu humo alimo, kisha po ile ya mwisho. Mwanaserere aliokotwa ndani ya njia aliwekwa katika kabatini. Hata kuna makosa, huwezi tumia katika na kabatini kwa pamoja. Kwa hivyo unasema mwanaserere aliokotwa njiani, huwezi sema hata ndani ya njiani, aliwekwa ndani ya kabati, unaweza kusema hivyo. Au ukasema mwanaserere aliokotwa njiani aliwekwa kabatini. Mwanaserere aliokotwa njiani aliwekwa ndani ya kabati, au mwanaserere aliokotwa njiani aliwekwa kabatini. Swali la nne, angemripoti kwa polisi angalimjua mhalifu huyo. Huwezi tumia nge na nga katika sentensi moja. Kama ni nge ni nge nge, kama ni nga ni nga nga. Kwa hivyo ungesema sentensi hiyo unaweza kuikosoa kwa namna mbili. Angemripoti kwa polisi angemjua mhalifu huyo, au useme angalimripoti kwa polisi angalimjua mhalifu huyo. Swali la tano, hawa ni wale wageni ambao niliokuarifu watazuru leo. Kuna makosa, huwezi tumia amba na o rejeshi kwa pamoja. Huwezi sema ambao niliokuarifu. Umetumia nilio, hiyo ni o rejeshi amba katika sentensi moja. Inapaswa kuwa katika sentensi yake peke yake kila mmojawapo. Kwa hivyo unaweza kukosoa sentensi kwa namna mbili. Hawa ni wale wageni ambao nilikuarifu watatuzuru leo, au ukasema hawa ni wale wageni niliokuarifu watazuru leo. Sita, mtu yeyote atakayewasili hapa darasani ambaye atachelewa ataadhibiwa. Nimekuambia huwezi ukatumia o rejeshi atakayewasili na amba ambaye katika sentensi moja, lazima iwe sentensi mbili. Amba unatumia katika sentensi yake peke yake na o rejeshi sentensi yake peke yake. Kwa hivyo mtu yeyote atakayewasili hapa darasani kuchelewa ataadhibiwa. Au useme mtu ambaye atawasili hapa darasani kuchelewa ataadhibiwa. Kwa hivyo utasema mtu atakayewasili au mtu ambaye atawasili. Saba, hii ni mbuzi ambayo itauzwa mnadani. Ngeli. Huyu ni mbuzi. Hatusemi hii ni mbuzi, huyu ni mbuzi ambaye atauzwa mnadani. Au huwezi tumia ambaye amba na o rejeshi kwa pamoja. Kwa hivyo utasema, unaweza kusema pia huyu ni mbuzi atakayeuzwa mnadani. Nane, mtoto ambaye alizuka leo asubuhi amezimwa na wanakijiji. Mtoto ni moto. Moto ambao ulizuka leo asubuhi umezimwa na wanakijiji. Au useme moto uliozuka leo asubuhi umezimwa na wanakijiji. Tisa, mhali aliyofungua hakuona pesa zake. Mahali alimofungua Hakuona pesa zake. Au useme mahali alipofungua hakuona pesa zake. 10. Hapa ndiko alipookota saa hii. Hapana, hapa ndipo alipookota saa hii, au huku ndiko alikookota saa hii. Kwa hivyo